Remember, I don't know what a certificate is.
Huku taifa nzima likitunga macho katika bunge la Seneti kubaini hatma ya naibu rais Rigathi Gachagua na iwapo bunge hilo litaidhinisha uamuzi wa wiki jana katika bunge la taifa wa kumbandua kutoka mamlakani, hisia mseto zimezidi kuibuka miongoni mwa wananchi wa haiba na tabaka mbalimbali nchini, wengi wakionekana kunyoosha kidole cha lawama kwa wabunge wao ambao wanasema kwamba maamuzi walioyafanya hayakuambatana katu na matarajio yao.
We kama Ruto uliona ya kwamba Gachagua anatosha na anatosha. Kwa nini hukutuambia yale makosa alikuwa nayo? Sasa ndio unaona makosa yake. Na ujue sisi kukupa nafasi ya uongozi ni sababu ya Gachagua. Kwa hivyo tunasema hivi kama watu wa Lamu, Gachagua asiende. Ati Gachagua asifanya nini? Asiende. Gachagua asifanya nini? Asiende. Awe kiongozi wetu vile vile amekuwa akituongoza, aendelee kutuongoza mpaka dakika ya mwisho.
Wakizungumza na wanahabari katika eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, wananchi wa eneo hili wakiongozwa na Emmanuel Wanyoike wameeleza kumuunga mkono naibu rais Rigathi Gachagua, wakisema kwamba yeye na rais walichaguliwa kwa tiketi moja na kusisitiza kwamba kubanduliwa kwa Gachagua kwafaa kuambatana sako kwa bako na kuondolewa kutoka mamlakani kwa Rais Ruto.
Nataka kuongea na Senate kwa sababu hii swala iko katika Senate. Na mimi naomba wasisikize haya mambo ya kusingiziwa, waweze kusikiza Gachagua na vile atakavyojitetea, kwa sababu tuliona National Assembly hakusikizwa. Wao walikuja wakanena na walikuwa washapewa pesa zao, na tumesikia mbunge ambaye ni wa Embakasi amesema walipewa pesa. Kwa hivyo sisi tunataka Senate ikatae kupewa pesa na iseme ni no, Gachagua abaki na aweze kufanya kazi yake. Kwa hivyo sisi kama Kenya Finest na watu wa Mpeketoni na watu wa Lamu, sisi tutaungana kusema Gachagua aendelee na Senate iangushe hiyo maneno, iseme Gachagua ndiye mshindi, aweze kurudi kwa kazi yake. Na Ruto, kama umechoka na serikali, vunja serikali, sisi tuende kwa uchaguzi, hatujachoka na uchaguzi.
Aidha, wananchi hawa walimshutumu vikali Rais Ruto wakidai kuwa kinachoendelea ni usaliti mkubwa kwa wananchi waliomwamini na kumkabidhi kura zao, na kwamba kumuondoa Gachagua ni kifunga macho cha kuficha ufisadi unaoendelea nchini, na hivyo wakaliomba bunge la Seneti kupuzilia mbali madai dhidi ya Gachagua ambayo kulingana nao yalijaa doa zisizomithilika.
Sasa kuliko mama mboga akae vizuri, mama mboga ako chini, Gachagua ni chini. Sasa sisi tukiwa mama mboga tumekataa, tumesema President Ruto, kama Gachagua anatoka kwa kiti, muende wote, muende wote, sababu sisi tulikuchagua mkiwa pamoja. Kwa hivyo kama mnawachana sasa ni muende wote ama mukae wote. Sasa sisi tumesimama na hiyo tukiwa mama mboga wa Mpeketoni.
Wakenya si wajinga. Tayari tumeona kwamba serikali kama kawaida yake inafanya sarakasi. Hii mambo ya Gachagua ni sarakasi, ili tuweze kusahau kuna Adani, tuweze kusahau kwamba kuna SHA, tuweze kusahau kwamba watoto wetu wa shule hawaendi shule ya university kwa sababu wameanza mipango mipya ambayo haieleweki. Wanataka kumuondoa Gachagua achukue muda wao, alafu Gachagua akiondoka apate nafasi ya kufanya ufisadi. Na sisi tumesema hatutaki na hatutaki.
Isitoshe, wananchi hawa walituhumu kuingia kwa kinara wa Azimio Raila Odinga serikalini, hatua ambayo walieleza ni njama fiche ya kuandaa mipangilio ya kisiasa kwa manufaa ya rais na wandani wake, na hivyo wakasema kwamba wako ange kushuhudia mbinu zozote zinazoandaliwa ili kuwahadaa.
Ruto, wewe mwenyewe kumbuka vizuri sana, ulipokuwa deputy president ulimsumbua Uhuru Muigai Kenyatta miaka 5 na watu walisahau kabisa wakati wa kukuchagua. Saa hii umechaguliwa, mwenzako umeanza kumtoa mapema sana. Huyu Raila ambaye mimi nilimpigia kura ametokea wapi aje aanze kusumbua serikali hii yako? Na wewe unakubali ikiwa inaharibiwa serikali hii yako.
Kama kuna makosa ambayo Gachagua amefanya wakiwa Wakristo, kwa nini Ruto hawezi kumsamehe Gachagua na wakae chini? Walienda kwa makanisa wakiombewa, mbona wamesahau hiyo makanisa? Mbona hawarudi kwa hiyo makanisa kama ambapo hatujachukuliwa vibaya? Kwa hivyo tunasema ya kwamba kama Gachagua yeye anaenda, hata Ruto naye aende.
Matamshi ya wananchi hawa yanajiri wakati ambapo mswada uliozua utata wa kubanduliwa kwa naibu rais unazidi kufaraguliwa katika bunge la Seneti, taifa nzima likisubiri kwa hamu na ghamu matokeo ya upigaji kura katika Seneti, wakazi wa Mpeketoni wakionekana kutuma ujumbe kwa seneta wa Lamu Joseph Githuku kupinga abadan katan kubanduliwa kwa Gachagua.
Sasa naambia Ruto hivi, asitufanye wajinga. Sisi tunamuona alivyo, na yeye anataka kuleta ile Pentagoni ile walikuwa nayo wakati wa Raila Odinga. Hiyo ndio mchezo ule ambao ametengeneza. Na mimi namwambia hivi, sisi Pangwi hata siku moja. Yeye aliambia Uhuru apangagwi na sisi tumwambia hatupangangwi. Sisi tunamwambia kama Gachagua anaenda na yeye aende, kwa sababu sisi si watoto wa kuchezewa akili, sisi ni wazee na yeye bado ni kijana mdogo.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Lamu.